Alikuwa ameng'ang'ana, aliniambia bwana yake hana ID. Amepata ID? Hata umeletea zawadi ya ID.
Kama kawaida Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama samaki huoza kutoka kichwa juu, hata hiyo pati nyingine ya nyama huwezi kula. Ni kumaanisha kama William Samoei Ruto anaenda Kakamega extra kuzindua brenda ya kubrand matunda ama kufungua kinyozi, sasa ni kumaanisha mawaziri wake pia wanafanya kazi zingine za kiujinga sana. Nataka uwatch hii video uone hata maybe babako pale nyumbani ama mzee wa kijiji angefanya more better. Huyu ni mwanamke anafanyiwa humiliation ya kwamba amepata ID nchini Kenya 2026, amepata ID. So inakuwa ni story kubwa sana, inakuwa sasa ni kipindi, si sinema, na waziri amefurahia kama kitu ingine. Sikiza hii video utaibika wewe mwenyewe. Tuko Kenya gani leo hii?
Alikuwa ameng'ang'ana, aliniambia bwana yake hana ID. Amepata ID? Hata umeletea zawadi ya ID. Na alipata ID?
Ndio hii nimeleta.
Ehe.
Nimeweka kwa Lonyangapuo.
Okay.
Hiki kitu kinaitwa Lonyangapuo.
Oh. Ehe. Okay.
Na sina kazi.
Utafungua hii. Very good.
Ndio hii.
Oh. Allah.
Nilimng'ang'ania akapata.
Ule mwang'ania amepata.
Hata mimi niko tayari kung'ang'ania watu wengine wapate.
Wapate ID.
Yeah.
We ni campaigner ya watu kupata ID.
Yeah.
Pigia huyu mama makofi. Sinaona amepata ID. Siku ile tukikuwa ya jukwaa la usalama, alinililia pale akasema
Alafu pia huwa naishi kwa plot, napenda kufuga kuku.
unapenda kuku eh?
Yeah.
Very good. Pongezi kwa hii kwanza. Wapi Masinde mwenyewe?
Masinde niliambia aende atafutie watoto, acha mimi nikuje huku nirudishe shukrani.
Atuliambia?
Aende atafutie watoto, mimi nikuje nirudishe shukrani. Anajua ana hustle. Pia ako na pikipiki nyesi yetu ni ya wenyewe.
So lazima ajikaze.
Anafanya, lazima ajikaze bana. Lakini niling'ang'ana hii mpaka wamama akasema unang'ang'ania mwanaume na mwanaume anaoa. Nikamwambia hapana huyo. Sasa hiyo ndoa sasa inazidi kunawiri.
Iliko sawa sana.
Hey.
Sasa ndoa imeshika laini kwa sababu uling'ang'ania ID ya bwana yako.
Hata pikipiki ni ya wenyewe si yake.
Na ni sawa.
Sasa ndio hii zawadi yako.
Alafu sasa nasikia ile kidogo nilikupatia ukanunua kuku.
Nilinunua hizi.
Ulinunua kuku ngapi?
Sikio nilianza na ile ya 300 kuku 20 na nikaendelesha. Sasa
Sasa unataka nikuongezee isonge kidogo?
uniongeze lakini
Sawa sawa, nitakupanga.
jamaa yangu sasa pikipiki mzee anaendesha wenyewe na tuko kwa lanji na sina kazi.
Sawa. Sawa. Sawa, nitakusikia.
Nije
Nitakupanga. Huyu anatetea bwana yake kuliko mwenyewe.
alafu si unipange pia, sina kazi.
Sawa, nimekusikia.
Kama hii ya kueneza injili.
Hii ya kueneza ID.
Hii magari yenye imekuja si uniweke kwa hiyo nini nikuwe naenda nayo.
Yes, huyu atakuingiza kwa hiyo gari ndio utembee ukitangaza. Sawa sawa.
Alafu
Very very good. Asante sana. So kuku ni yangu.
hii ni yako.
Ah, very good. Very good. Uko ya ID. Basi nashukuru sana.
Hiyo ndio inamaanisha ni ujinga ya hali ya juu. Hope umesikiza na umeweza kuona jinsi ambavyo nilikuwa nataka kumaanisha. Kwingineko hapa kuna mzee anachapa mtoto wake. Hata kama watu wako na depression ama stress, hii imezidi. Watu tunafaa kujua ya kwamba mtoto si mtu wa kuchapa ovyo ovyo, kuna wakati wa kuongea na yeye, na hata kama ni kumdiscipline si aina kama hii. So Mosiria anafanya kazi nzuri sana hata kuliko gavana wake. Hebu imagine, anafanya kazi nzuri kuliko mdosi wake. Sikiza hii video, ni ya huzuni sana, lakini itakuelimisha. Mkono wa serikali pia sio mfupi.
Huyu mtoto nani amemchapa hivi? Eh? Hii ni unyama. Alafu kwa kichwa angalia. Hizi ni alama ziko kwa kichwa. Mtoto amefanyiwa unyama. Hizi ni alama ziko kwa kichwa hizi. Hizi ni alama hapa kwa uso hii. Hii ni alama. Tunamrescue na wewe afisa wa polisi wataenda na nyinyi wawili. Wewe acha kusema kweli hujamchapa. Hebu songa hivi.
Eh.
We acha kutupigia magoti chini. Sisi sio Mungu.
Simama hivi.
Haina shida, nimesikia vile mnaongea.
Simama mama. Simama wewe. Simama mama nikupiga kofi.
Wewe. Magoti ya nini unapiga?
Unapiga nani magoti?
Nani amechapa huyu mtoto?
Au utamchapa na mtoto analia umemchapa?
Wewe mzee. Nani anamchapa?
Anachapa ukiwa hapa.
Babake. Sawa, utaeleza kwa station hiyo kwa polisi.
Pita.
Nani anakuchapa? Usiogope. Sasa uko na mimi. Nani anakuchapa?
Songa.
Eh?
Dadi anakuchapa.
Dadi anakuchapa vibaya? Anakuumiza?
Nini mguu?
Mguu amekuvunja? Wamevunja mtoto mpaka mguu.
Oh, umevunja mpaka mtoto mguu. What is wrong with you?
Nyie hamuna huruma?
Hamna huruma. Kwani nyinyi si watu?
We, naomba majirani mtoke nje.
Inspector, chukua hawa wawili.
Inspector aende na hawa tuende na. So mahali tuko hapa ni Kasarani, hapa ni Roysambu. Ni Roysambu mahali ambapo familia moja, karibu hivi Michael. Familia moja imekuwa ikichapa mtoto na hii pipe. Mtoto amepigwa, ukiangalia mwili mzima. Mwili yote imejaa alama. Ukiangalia huyu mtoto amevunjika mguu na pipe ndio yeye amekuwa akipigwa nayo. So tumekuja na maafisa wa polisi wamechukua hatua. Huyu mtoto atapelekwa kwa safe place, tumemrescue. Na naomba wananchi wa Nairobi na wa Kenya, kama kuna mtoto anateswa, namba ya simu ni 0720836634. Tupigie simu tuweze kurescue watoto, kwa sababu hatutaruhusu mwananchi wa Nairobi aweze kuteseka ama Mkenya kutokana na wazazi ambao hawajali. So huyu mtoto amekuwa rescue. Katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Natembea na wenzangu hapa na pia tuko na inspector wa polisi wa hii area. Mke wako yuko?
Yuko.
Kuna mtoto mdogo ambaye ako kwa hii nyumba. Yuko? Huyo mwenye amekuwa akichapwa.
Mtoto yuko.
Tungependa kuona mke wako na huyo mtoto. Huyo mtoto?
Amka tukaende.
Huyo ndiye anachapwa? Analala hapa kwa carpet.
Sasa nilikuwa nimenini kidogo ndio nilikuwa
Analala hapa kwa carpet huyu mtoto.
nimelala kwa kile kitu sikuwa nimefanya nilikuwa nakaa na vitu hapa nikatoa nikapeana zikaenda sasa ndio nilikuwa nimetumia kidogo.
Huyu mtoto amepigwa sana. Ni kweli ama ni uongo? Na kuna alama mzee. Si ni alama kwa kichwa ya mtoto amegongwa gongwa. Mpaka hapa.
Namgongesha
Mtoto amefura kichwa mzee. Nani amechapa mtoto?
Huwa tunapiga kuna wakati anasumbua kidogo ndio hapo anachukua discipline karibu.
Nani anamdiscipline?
Amka wewe. Amka wewe.
Sisi wote tukawa
Hebu njoo mama.
Amka lala nini? Amka.
Nyinyi ndio mme. Hebu njoo mama. Huyu mtoto nani amemchapa? Karibia, karibia hapa. Huyu mtoto ni wako? Karibia hapa, naomba ukaribie. Wewe ndio mama huyu mtoto? Mama, habari yako?
Nzuri.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Niko hapa kwa ajili ya huyu mtoto. Wewe ndio mama wa mtoto? Mama mzazi ama mama wa kambo?
Kwa mimi nakaa naye.
Wewe ndio umemzaa?
Mamake mzazi wa miaka
Si wewe. Huyu mtoto nani amemchapa hivi?
Na baba yake anamdiscipline.
Eh?
Ni baba.
Babake ama wewe?
Hapana, baba.
Sisi saa zingine kama
Nataka nijue nani amepiga huyu mtoto.
ndio nataka nieleze.
Sometimes acha tuseme ukweli. Mimi si nasema babake ndiye anamchapa sometimes.
Ai, yeah.
Oh no.
Kuna wakati
Kuna wakati gani?
Hizi alama zote mtoto ako nazo kwa mwili.
Kuna wakati nini? Wakati ya kufanya nini?
si zote kwa wakati mimi nilikuja juzi.
We, acha kuongea mzee.
Wacha tunaona alama. Tunaona alama alafu
Hebu tulieni, tulieni, tulieni tafadhali.
Wacha tuzungumze kwa sababu mko
Ndio naongea
Tulieni.
hapa.
ukweli.
We, naomba muweze kusonga.
Wacha tuzungumze kwa sababu
Sawa.
Mi nilikuja
mko hapa.
We, fanya hivi.
juzi.
Walikuja juzi. Nani amechapa huyu mtoto hivi?
Nilikuja so, mi labda babake sometimes anamchapa walikuwa
Huwa tunamdiscipline wote kama
Una discipline mtoto kama
ushago.
wacha nieleze
mnyama boss. Do you know why we are here? Do you know why we are here?
kwa sababu ya mambo ya haki za watoto.
Haki ya huyu mtoto. Huyu mtoto kama angekuwa anachapwa kwa hii nyumba hatungekuja hapa.
Ni kweli.
Si unajua hivyo?
Ni kweli.
Mumekuwa mkimchapa wewe na huyu mke wako. So kwa sasa huyu mtoto tunamrescue na wewe afisa wa polisi wataenda na nyinyi wawili.
Mi kusema ukweli mi sijamchapa.
Mimi
We acha kusema kweli hujamchapa.
Jamani, mimi mwenyewe ndio nimetoka.
Hebu songa hivi.
Eh.
We, acha kutupigia magoti chini. Sisi sio Mungu.
Haina shida, nimesikia vile mnaongea.
Simama, simama wewe.
Wewe.
Simama nikugonge.
Magoti ya nini unapiga? Nani amechapa huyu mtoto?
Au utamchapa na mtoto analia
Wewe mzee. Huyo mtoto analianga daily. Neighbors are complaining.
Sikiza niongee mzee. Mimi wanafanya kazi kila siku.
So haukuangi kwa nyumba.
Hata ndio
Na mtoto analala kwa floor.
Kwa carpet,
Mtoto analala kwa floor, nyinyi mnalala kwa kitanda. Mko na haki huyo mtoto kweli mnamja? Mngemweka katikati yenu mlale na yeye basi kama hamna kitanda yake. Mahali imefika, huyu mtoto anakuwa rescued. Na nyinyi muandamane na inspector wa polisi awaelekeze, kisha mtaenda muandikishe, hata kama mtaruhusiwa kisheria ataangalia vile atahandle kesi yenu. Kwa sasa mtoto tunaenda na yeye na nyinyi tunaomba muandamane na inspector pale.
Vaa viatu twende.
Vaa viatu twende. Hii ni mchezo, hamwezi kuwa mnapiga mtoto. Mtoto ameumiza mwili mzima.
Acha kuniambia, unaniambia nini?
Jaribu kuongea kwanza, nimemuuliza amesema baba yake ndiye
Mtoto ako na alama mwili mzima.
Nimekuja, unaona nimekuja jioni hii.
Boss, sasa hivi tunafaa tuwe tumelala.
Wacha kuniambia.
Tuko hapa because of this child.
Vaa sweta na viatu, twende.
Hey, madam, vaa sweta, vaa mzuri unaweza kupata mrudi.
Stop. Toka nje.
Nani anamchapa?
Anachapa ukiwa hapa.
Babake. Sawa, utaeleza kwa station hiyo kwa polisi. Sasa. Sasa andamana na inspector pale.
Pia wache ningoje mzee nije tuongee.
Aja, mtoto amevuna mpaka mguu.
Ndiye ananiambia anasikia uchungu.
Mtoto amevunjwa mpaka
Imagine ananiambia na ni babake.
Hey.
Mtoto ananiambia.
Hey, acha hiyo mchezo.
Sikia huyu mtoto. Eh? Mtoto anasema nisimuache kwa hii nyumba.
Tuongee mbele na huyu mtoto
Nisimuache.
Hebu niulize, daddy.
Anasema asikaachwe kwa hii nyumba.
Hebu daddy. Wewe unachapwa? Nani anakuchapa? Nani anakuchapa? Usiogope. Sasa uko na mimi. Nani anakuchapa?
Songa.
Eh?
Daddy anakuchapa.
Daddy anakuchapa vibaya? Anakuumiza?
Nini mguu?
Mguu amekuvunja? Wamevunja mtoto mpaka mguu.
Mtoto mguu, what is wrong with Hamna huruma.
Nyie hamuna huruma? We.
Sisi watu.
Naomba majirani mtoke nje.
Chukua hawa wawili.
Inspector aende na hawa, tuende na hao. Mfunge nyumba yenu. Tutoke. Imanye baki.
Peter. Inspector, beba wawili.
Piga huyu pingu.
Sina.
Wewe mzee. Mkate unapeleka wapi?
Nataka nifunge nyumba.
Sawa, mkate utaenda nayo ndio hii.
Nyumba. Sasa ndio umejua nyumba inafaa kufungwa. Get out.
Wacha atafunga tu kiwa hivyo. Bibi atakufungia. Chukua key.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini.